Mzee wangu, Tuzungumzie kwanza hichi kipande kilichobakia, ligi inarudi mwezi wa pili, tunaendelea tulipoishia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hali ya timu iko vipi na malengo ya timu yakoje katika Dar es Salaam Young Africans?
Timu gani hiyo? Sasa unauliza Dar es Salaam wakati kisima cha burudani kaka? Uliza timu zingine.
Wananchi.
Wewe unauliza wananchi. Kila mtu atakucheka, hata mtoto kama anaweza kucheka. Wewe unaposema na Yanga unasema na taasisi. Unaposema Yanga unasema na taasisi waliokuwa kubwa, kila mmoja anaiogopa hapa Tanzania hapa. Sasa Yanga tumetoka kwenye kila bingwa kule. Tupo katika nani? Nadhani jana walikuwepo kwenye mabanda banda wameona kazi iliyofanyika.
Mtu kachukua tano.
Tano ile salamu tu kawape na wale wengine wa ili wajue. Sasa hawa watakuja kuja wadogo wadogo. Ipo timu itapigwa 10 hapa. Mimi wasiwasi wangu hiyo. Ipo timu itapigwa 10 hapa. Haki ya Mungu mimi nakwambia ukweli.
Unamaanisha kwenye ligi kuu hii?
Kwenye ligi na hii kwenye shirikisho hii iko timu moja itapigwa 10. Mimi wasiwasi wangu ndo hapo tu. 10 itapigwa hapa na mwenyewe utakuja tena hapa hapa.
Naona jana Israel Mwenda akahusika magoli mawili.
Sasa pale umeona hata wachezaji waliocheza pale, umeona kila bingwa au waliocheza kila bingwa au waliocheza kwenye ligi nani pale? Israel Mwenda wachache. Sasa wenyewe kama pale, alafu kibaya zaidi sasa yule mmoja hapo alikuwa juu, mimi ndo aliponea cha huyu kocha.
Nani?
Mzize. Sasa alikuwa juu, yani hana kazi ya kufanya kwa sababu sio timu yake ya kucheza kama hii. Ndio mimi narudi pale pale. Iko siku moja timu moja itapigwa bao 10 katika mchezo huu. Mimi na wasiwasi hiyo sana bwana mtangazaji bwana wewe. Na wasiwasi sana. Yanga jinsi anavyokuja anakuja vibaya. Kwa sababu mtu mgusi hata goli mbili moja, lakini sasa unampiga tano. Sasa atakesho tena atakuja huyo? Hawezi kuja huyo.
Vipi kwenye mechi ya watani dabi ambayo inaonekana itakuwa ina maamuzi makubwa msimu huu kulingana na msimamo ulivyokaa?
Kata barake mtangazaji yule tunakutana naye mara mbili, utuelewe.
Mechi
Tunakutana naye kwanza kwenye hii federation hii. Yule Simba tunakutana naye, tunamtaka, sio tunamtaka. Yeye mwenyewe hataki, lakini sio tunamtaka. Alafu kwenye ligi kwa sababu tangazo lilishapita, yeye anageuza geuza, lakini sio tunajua tutakutana naye yule. Tunamtaka vile vile ili tumpe fundisho kesho na kesho kutwa yule mzee wake wanaosema sema huko mashabiki wake iwe nyoka sehemu moja. Mimi ninavyokuambia labda waponee uinjinia pale Yanga awe hayupo ndio hilo. Lakini yuko pale yule bwana hatari kubwa sana. Hamna hata mtu atamfunga tena katika hiyo raundi ya pili tunaokuja ndo mbaya mbaya mbaya. Mbaya mbaya.
Raundi ya maamuzi.
La, hiyo raundi ya maamuzi hii pointi moja bwana nini bwana, pointi moja sikaishika tu hii. Tena pointi moja tunachukua kwake, wewe njoo weka hapa. Yanga kaumia, Simba kaumia. Yanga bwana hatari. Yanga. Oh.
Usajili mpya Ikangalombo, winga huyu mwenye asili ya Kongo, anatarajiwa kukiwasha. Unamzungumziaje Ikangalombo?
Tena sasa tumemficha basi yule. Tumemficha kabisa, maana msimjue juu afa baadaye hata jana pale ulimuona pale hakuonekana vizuri. Tumemficha kwa maana kuna mechi yake ya hawa watu wa ng'ambo ya ng'ambo karibu na barabara hapa. Hapa jengo nani Msimbazi barabarani kuna jengo moja pale wameweka bango lao juu, si jengo gani ile? Hawa ndo tunawataka, ndo tutamtoa na yule. Lakini mechi hizi zingine ndogo ndogo hatumtoi. Sio tunamtoa yule siku hiyo ndo kumbe huyu ndo huyu, ndo kazi inaanza hapa.
Kwa na mechi yake maalum.
Yule ana mechi maalum, yule kaja kwa kazi maalum. Hata nchi tunaweza kuna waziri wa mambo ya ndani, kuna waziri wa mambo maalum. Na yule sasa tumemweka pale kwa kazi maalum. Toka pale nenda pale. Hatufanyie hivi rudi pale. Ndio hivyo. Sasa wao wamesahau. Wanachekelea tu kila bingwa, sasa tunacheza shirikisho. Kumbe wenzao watu wanajipanga. Yule bwana kaja kwa kazi maalum. Hatumtoi hata hizi mechi zote hizi. Kwanza tunamvunjia adabu. Wewe mechi kama hizo kamchezesha yule. Wewe usifezea hiyo. Mechi kama hizo kamchezesha yule mtu wa kulipo bwana, afu mchezeshe mechi hizi.
Wanasema alipokuwa AS Vita yeye na Mpanzu, yeye alikuwa anawekwa benchi na Mpanzu.
Haikuwa benchi na Mpanzu. Huyu Mpanzu anataka uraia. Wewe mimi naona maajabu. Si umeona kwenye mitandao kaka, simu si unayo? Anataka uraia, sasa anataka kurudi huko tena.
Unazungumziaje ile swala la wao kutaka kuwapa wachezaji 9 uraia wa
Hii ni kutapatapa. Kwanza jana hata si juzi juzi kuna mtu mchezaji mmoja Kibodini some mpa uraia hapa. Watu wetu shauri yao wenyewe. Kibodini si mtu fulani lakini kaletwa hapa. Ndipo kale yupo. Sisi hatuogopi hiyo. Wao ndio wenye kulalamika. Singida anataka kubadilisha, wanatuonea sio. Wanataka kuwapa uraia wale wachezaji wale wende Yanga. Hii wapi na wapi? Yaani wanaogopa ogopa tu wasajili. Kama wananisikia huko, waambie wasajili.
Yule Aziz Ki ana uwezo kucheza na watu 10 peke yake. Umeona eh?
Akawapiga.
Nzengeli anaweza kucheza na watu 4 peke yake. Sasa Nzengeli na Aziz Ki wanacheza wao peke yao, wale wote unaona uwanjani wanakimbia tu. Hamna mtu wa kucheza naye. Kwa sababu wanajua hapa nikafanye nini, nikafanye. Mchezaji mwenye akili anajua. Sasa wewe unamleta mchezaji kibodenisi nguvu, plani huna. Cheza na wapi kwenye plani? Kuna mtoto mmoja pale Yanga pale anaitwa nani yule Jobu eh? Jobu namuona yule mfupi lakini anaruka yule atammasai afadhali. Yule mtoto Jobu namuona yule.
Namuona timu ya taifa.
Timu ya taifa yule wa kwanza. Alafu na jitu moja babake nasikia sikia anafanya kazi kule Zanzibar. Anaitwa si Baka. Baka. Huyu naye. Kule waweke wawili tu na kule kumweka Mzize na huyu mweke Mzize, mweke na Aziz Ki. Basi wanaweza wao peke yao na watu 11.
Yaani watu wanne wa Yanga wanaweza kucheza dhidi ya watu 11.
Na watu wa Simba wanacheza peke yao wale. Ni kweli.
Sasa wanasema eti nyie mwisho wenu mara tatu mfululizo, kwamba hii mara ya nne mnataka kuchukua ubingwa hamwezi, kwamba wao ndo waliweza ligi ya Tanzania.
Ligi gani hiyo? Ya Tanzania hii. Wewe unavyofikiri kombe la nani? Wewe hasa mtazamo wako unaona la nani?
Mimi naona yoyote nani atachukua.
Tena nachokwambia ogopa mtu anakukimbiza na wewe unaukimbia mbele. Nani anakuwa mwoga pale? Wewe mimi nakukimbiza, tumekabiana na pale. Alafu wewe uko nyuma yangu. Nani anakuwa mwoga?
Yule wa mbele.
Wa mbele. Sasa sijibu umelipata hilo. Unauliza jibu gani tena? Jibu ushalipata. Wewe unanikimbiza unapinduka nyuma kwa. Sasa Simba ana wasiwasi yeye anachukua kina mara tuabadilishe nini Ulaya mara nini. Yeye anatapata tu. Watu wamenyamaza kwao kimya. Wako Jangwani pale wamekaa kimya. Wao ukipita unawaona pale kimya. Wanalao wale.
Wale wazee wa pale nje.
Wote wale wanalao wale. Hii ligi yetu bwana. Hii ligi anachukua Yanga na hii Federation Yanga, na jana kaanza mtu kumpiga 5, hata yule bwana simama anatuangalia mshahidi anajua. Yule pale. Unaona? Sasa tena ya kuzungumza tena ligi bwana mpaka labda engineer aondoke pale. Lakini kama yuko pale tabu sana watapata.
Namuona msemaji Ally Kamwe amealikwa kwenye kupanga draw ya michuano ya AFCON mwaka huu.
Sasa kumbe umeona eh? Kumbe jibu.
Msemaji pekee Tanzania.
Umeona eh? Sasa Ahmed Ally hakupangwa.
Hapana, hajaalikwa.
Kwa nini? Hakupangwa?
Hajaalikwa.
Ah, wewe peleleza vizuri simu yako, kapangwa labda huyo. Sasa kama hakupangwa basi hafai. Sasa kuna ushabiki tena. Wewe peleleza vizuri simu yako hiyo. Wewe umeangalia kwenye simu au umepata kwenye gazeti?
Ah, nimeangalia mtandaoni Hajapangwa.
Kwenye simu. Ahmed Ally hakupangwa. Mimi naona ajiuzuru tu semaji pale. Wewe unasemaje wewe? Mimi naona bora ajiuzuru tu. Sasa kama ukupangwa wewe huoni sifa kama kuna kitu gani kwa huyu mwenzangu na mimi? Eh? Sasa bwana wewe unasemaje? Eh? Ndio maana narudi kwa yule bwana namwambia ile bwana taasisi. Taasisi inapotaka lao. Kwa kweli ogopa sana wanapotaka lao. Na ndio maana hapa tumewaita hapa watu wa Simba wameogopa kwa sababu hamna cha kuzungumza hapa. Mmoja hapo wale pale wengine wanakaa kama mbwa mwitu wanatuchungulia tu. Wanaogopa watasema nini hapa? Lakini sisi tunasema ile taasisi kombe hili lazima makombe yote mawili haya. Yanga lazima achukue. Wao labda tutawasaidia moja tu, Mapinduzi. Mapinduzi kule. Ah, Mapinduzi mnasemaje?
Mwaka huu ishachezwa
Ah, ile michezo eh.
Mwaka huu
Ba mwakani basi wataenda kucheza sio kitu. Mwakani. Lakini kombe la hili nani? Ah, we hamna sio tu wewe. We Nzengeli mtu mbaya wewe.
Max.
Hey, yule kwanza yule anaweza kukimbia hivi na gongo la mboto kwa dakika 2 akarudi hapa. Unacheza na Nzengeli nini? Ha, Nzengeli atafai.
Hapa la Gongo la Mboto.
Yule na gongo la mboto anarudi hapa. Sasa mbaya sana Mzinze. Nani huyu? Yule mtu mmoja pale Yanga wanayo kijana mmoja anatoka Kongo. Nani yule Kongo wa Manyema? Yule anapendaga sana kuchomekea chomekea. Ah, yule bwana hafai. Nadhani kwa hapo mpaka hapo Chanel tusimtaje jina.
Njoo
Aha, yule bwana toka aje hata kwanza alafu hata ukisema marefa anawapa shida sana. Yule ukimpa kadi ya njano unamuonea. Ukimpa kadi nyekundu una, kwa sababu sheria za mpira lazima uchomekee. Sasa anakosa kuchomekea.
kweli.
Jana ulimuona pale mtoto mmoja kiatu kilimvulika.
Nimeona.
Wewe uliangalia mpira?
Angalia.
Ah, kiatu kile chekundu kichovulika. Walafu watu wakamwambia kiatu hiki ulichovaa kibaya chekundu, na wewe umevaa na umecheza na hawa. Kiatu mtoto kimevulika pale. Anakikimbilia kiatu anaacha mpira. Sasa aibu gani? Wale watoto hatukusema sana kwa sababu watoto tunawataka hawa. Hawa. Na sisi tuna hasira mwaka huu. Huyu Azamu Na huyu Tabora.
Azamu amekuwa akiwasumbua sana.
Azamu si mwaka huu akatupatia afu ndo kaja kutumalizia na Tabora. Lakini hawa tunawataka. Yeye anatisha nimesajili huyu lakini tunawataka wale. Hey.
Mechi ya Tabora mtakuwa nyumbani, ya Tabora
Yule Tabora hata tukae kwenye msitu. Wewe unasema nyumbani tukae kwenye msitu, yeye na sisi. Wewe unasema nyumbani kwake? Msituni.
Atakufa.
Anaumia tu, anaumia. Anaumia tu. Yule na Azamu ndio watu tuna shida nao sana.
Labda tukumbuke kidogo, najua umefuatilia sana Yanga kwa muda mrefu sana. Vitu gani unavikumbuka katika miaka ya nyuma kuhusu timu yako pendwa ya Young Africans labda mechi?
Mimi bwana, katika kukumbuka Yanga tulipata shida sana, wacha sasa hivi tupate raha kwa sababu kipindi cha nyuma nadhani ulikuwa unaona zile bakuli, wewe ulikuwa sio mdogo, ulikuwa mkubwa. Kwa kweli sisi ilikuwa natuma moyo sana na tulikuwa tunakula kwa sababu ya ulofa. Mpaka watu tukadiriki sasa kuchukia nchi kwa sababu ya yule mfadhili wetu kuwa sehemu fulani. Tulichukia kwa kweli. Lakini sasa hivi tuache tunenepe, hata mimi unaona sina kazi, lakini unaona mwili wangu unavyonenepa. Kwa sababu kwanza inanipa raha. Naona bwana inanipa shughuli, inanipa heshima. Mimi hata nikimwambia yule pale bwana nisaidie 2000 hapa ananipa. Akijua mimi mzee Yanga ananipa. Sasa tutakwenda kwenye timu tunaonaga sehemu za Tanga Tanga kule mabango mabango yamewekwa zile jezi zile nyekundu nyekundu. Sasa unajua pale kuna mganga. Sasa mimi siwezi kuvaa.
Ukiona jezi nyekundu ujue kuna mganga.
Hata hapa ukiona kitambaa chekundu bwana utapata jibu mwenyewe. Hata wenyewe wananisikia watajua jibu pale na nini. Sasa mimi siwezi kuvaa ile. Unaona kama pale nyeupe na nyekundu unaona ile. Sasa pale kama unaweka kwenye mlango pale basi wanakuja watu, wanakuja kutesti kweli huyu anaweza. Lakini njano huwezi kupata hivyo.
Njano na kijani.
Njano aha. Sasa Yanga pale wa ubaya zaidi, wale jamaa wana jezi yao moja nyeusi hawajaivaa. Ile jezi wanamsubiri ndugu yao. Ndugu yao ile jezi akivaa wakivaa ile. Kama wewe utarudi tena nitakwambia bwana umeona?
Ndio. Wakivaa ile nyeusi.
Ile nyeusi haifai, haifai kabisa. Ile nyeusi wala usikubali kuvaliwa ile. Sasa wale watoto wadogo wadogo tunavaa njano za rangi gani na nini na nini. Sisi bwana tuko kwa Mabibo na sisi tunaombaga sana wewe ukifika huku njoo tuone hasa siku timu yetu inashinda. Lazima kwanza utapata usumbufu mmoja. Ukisema uendekeze sana Yanga utachoka kuja huku wewe. Kwa sababu kama shirikisho kama jana 5 leo umekuja. Kesho kutwa akicheza ligi wewe umekuja. Maana kuna Kagera
Kwa Kagera
utakuja tena huku. Unaona?
utakuja.
Watacheza tena nini unakuja. Sasa utachoka miguu. Kama hawa wakubwa wanakusikia kutafuta pikipiki maana utachoka, watakusumbua sana. Sumbua sana. Watakusumbua. Yanga hataki mzaha. Yanga hataki masiara. Hawa wanaosema, hawa wanaocheka, hawa watalia. Wao na kipaza chao sauti chao cha MDR watakwenda zao Mbagala kuendelea mambo yao yale yale kupaza sauti. Lakini Yanga hana mchezo kimya. Wewe kama unabisha pita Jangwani unaona kimya tu, wanakuangalia tu. Wana hasira wale.
Kwa mashabiki wa Yanga kuelekea kipande hiki cha msimu kilichobakia, nini ujumbe wako kwao mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga kwanza mimi nawashukuru sana, afu nawaombea sana tuelewe tu moja kama hivi tunavyojiona. Kama hapa leo umetuita kidogo tu. Mashabiki wote waliozungumza nao wa Yanga hapa. Lakini wa Simba tunawajua wapo hapa. Wameshindwa kuja. Wamekimbia na wewe umetukuta wamekimbia hapa. Hawana la kusema, watasema nini sasa?
Wanaogopa.
Sisi tunasema cheza pale, cheza pale twende kwao. Yeye atasema nini? Ubaya ubwela. Ubaya ubwela ndio nini sasa? Sasa ubaya umerudi kwa nani? Mpaka tuchukue kwako ndio ubaya. Sasa hawana la kusema. Kwa hiyo bwana, sisi tunashukuru sana na mashabiki kama hivyo umetuita hapa, mashabiki wenzangu nimeona hapa wamekaa na wengine wameondoka. Tumezungumza timu yetu, tunashukuru sana. Na wewe sio tunakuombea kila mechi inapocheza Yanga uwe unakuja huku. Sio usije leo.
Sijali, mimi nitakuja.
Kila mechi ya Yanga inapocheza uje huku.
Nitakuja mzee wangu.
Njoo, tumefungwa tuja. Na hakuna kufungwa. Kufungwa kuna kufungwa gani timu hizi za takataka hizi? Wewe tunaombea sana uje bwana. Sawa bwana.
Sawa sawa.
Haya, shukrani.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.